Mtazamaji wa WeMusicPro, hapa nimekutana na mwimbaji ambaye anafanya mziki wa Injili, mziki ambao umefanyika kwa baraka katika maisha ya watu wengi. Nimekutana na brother ambaye anakwenda kwa jina la Elkana. Huyu brother anatokea Zanzibar, lakini nimekutana naye Morogoro. Kaka, habari yako?
Salama, habari ya uzima ndugu.
Habari ni njema kabisa. Okay, Zanzibar uko kwa muda gani na pia mko na familia ama
Zanzibar nina muda mrefu sasa, miaka kama 6, na kwa upande wa familia hapana.
uko peke yako manake?
Niko peke yangu, niko single.
Okay, Amina. Of course watu wengi washazoea kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo tumezoea ule mziki wa taarabu, ni sehemu ya pwani na watu wa kule tumekuwa tukiona kama ni kuna changamoto fulani kuhusiana na mambo ya Injili. Wewe hasa unazungumziaje? Kuna mwamko ule ambao tunaweza tukautazamia ni mwamko wa Injili Zanzibar?
Ninapoiongelea Zanzibar, Zanzibar imekaa kama Islamic State. Yaani ukikaangalia ka Zanzibar kenyewe kamefanana na nchi za Kiarabu, hasa sampuli ya watu wanaoishi pale, muonekano wao, mtazamo wao, fikra zao. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba tofauti sana tunavyowachukulia Wazanzibari wa Kristo kwa sisi wabara huku. Wabara huku, nikiongelea Tanzania bara, tunauchukulia Ukristo kule kana kwamba kitu ambacho hakipo. Lakini ukweli ni kwamba Yesu yupo Zanzibar na Injili inachapwa sawasawa kwa kiwango kile kile, na tofauti ni kwamba mazingira yana ugumu wake. Yani Injili inayofanyika huku na Injili tunayoendesha kule, ukweli inabaki pale kwamba mazingira yako tofauti kwa kweli. Changamoto ambazo Elkana anakumbana nazo akiwa huku na Elkana anazokumbana nazo akiwa kule, kapo ka utofauti kidogo.
Okay. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na uko Zanzibar, si ndio eh? Kuhusiana na uimbaji wa gospel, unajua kwa huku bara kumekuwa kuna media ambazo zinasapoti mambo ya mziki wa gospel, kuna redio ambao unaweza kukuta redio inasapoti tu mambo ya mziki wa gospel tu. Kwa Zanzibar, ninyi waimbaji mna media kama hizo, either radio ama TV station, vitu kama hivi?
Kwa Zanzibar tuna redio kama mbili ambazo zinashiriki kutangaza issue za gospel siku moja Jumapili tu. Hatuna redio ambazo zimejikita automatically kwa ajili ya mambo ya gospel kama ilivyo huku. Lakini pia kwa Zanzibar mziki wa Injili kusema ukweli, hauna picha kama tulionayo huku bara. Umefinywa. Hauna nafasi ya kupumua kama inavyofanyika huku. Na mziki wa Injili kule mara nyingi unasikilizwa na Wakristo tu. Tofauti na huku. Huku kwetu bara unaweza ukashangaa gospel music inasikilizwa na kila mtu na kila mtu anaielewa. Kule ni asilimia ndogo sana watu wote kuelewa kinachofanyika kwenye gospel music. Na watu wa kule, kuna issue uliongelea kwamba miziki ya kule sana ni ukanda wa pwani, wanaelewa taarabu, miziki ya mipasho mipasho hivyo. Ile ni moja ya sababu ambayo inafanya gospel music haina picha, yani haina muonekano huo. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Wakristo wapo, watu wanaofanya injili wapo. Kwa hiyo ni sababu mojawapo inayofanya wawepo watu wanaosikiliza gospel, kwa wale ambao wanatambua nini maana ya gospel. Lakini tuombe Mungu, matarajio na misingi ambayo tumeiandaa ni kupasua anga, ni kufanya anga liwe jepesi.
Okay. Amina, labda ningetamani kujua pia kama una kazi yoyote ambayo ushaifanya, unaweza pia ukamweleza mpenzi mtazamaji ili apate kufahamu.
Nimerekodi na nyimbo nyingi. Nina vipande kama 6 sasa.
Vipande ama nyimbo sita?
Nina nyimbo 6 sasa.
Na sita ni albamu kabisa hiyo ama?
Ya, ni albamu lakini sijatamani sana kuendelea kuipublish kama album.
Yeah, okay.
Nataka nitulie, niandae katika mtazamo fulani ambao utaiingiza sasa sokoni rasmi kama album. Japo kwa mtazamo wa awali ni album na ipo tayari, watu wameshaanza kuitumia.
Okay.
Lakini Sijaiwekea mantiki hiyo, nataka nijiandae kivingine, ninapokuja kuitoa sasa niitoe katika mtazamo mpya. Yes.
Amina. Mungu akubariki. Unajua kwa bara tuna waimbaji ambao unapozungumzia mziki wa gospel ni lazima uwataje. Kuna waimbaji ambao tayari wameshapiga hatua kiuimbaji ambao unajua nikizungumzia gospel lazima nimtaje mwimbaji fulani maarufu, mwimbaji fulani. Kwa Zanzibar kuna mwimbaji ambaye anaweza kusema huyu ni mwimbaji sasa maarufu ndani ya Zanzibar.
Zanzibar yetu namshukuru Mungu kwa sababu hii music na nyinyi sasa mmegeukia na huku Zanzibar mfike ili kuendelea kutanua wigo. Zanzibar kama Zanzibar kwanza haina historia kubwa ya Muislamu aliyeokoka Zanzibar akalelewa akakua akawa mwanamuziki wa Injili akatambulika, kwa sababu hata Elkana Mzanzibari si mzaliwa wa Zanzibar
Aha, wewe pia ni Mzanzibari?
kwa sasa, kwa sababu tayari na kitambulisho cha Uzanzibari.
Okay. Okay.
Na tukiongelea kama Zanzibar tuna kitambulisho cha uraia wa Zanzibar. Ninacho, ni Mzanzibari, lakini Uzanzibari wangu ni wa kurisishwa huko, umeelewa? Kwa hiyo kwa ukweli ni kwamba leo hii ukitamka Zanzibar utamtamka Elkana. Yaani ukiongelea Zanzibar utamtamka Elkana.
Kuhusiana, yaani ukitamka Zanzibar kwenye upande wa gospel music.
Utamtamka Elkana.
Ah?
Lakini tusiache kuficha, wapo kuna vijana wanafanya kazi, kuna kina Florence, kuna Brother Charles, wapo na vijana wengine watumishi wa Mungu wazuri wanafanya kazi ya Mungu, kuna kina Jafet Vincent, kuna watu wanafanya kazi ya Mungu. Lakini huwezi kusahau nguvu ya Elkana kwenye Injili kwa Zanzibar kwa sasa hivi.
Okay.
Yes, yeah.
Okay, Mungu akubariki sana. Mpenzi mtazamaji wa WeMusicPro, niko na Brother Elkana ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimekutana naye, lakini yeye anatokea Zanzibar, amevuka maji, amekuja hadi Morogoro kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ningependa nisikie neno la mwisho kwako, especially kwa waimbaji ambao wanaimba gospel music wa Tanzania. Lipi ambalo una neno gani kwao ambalo unatamani wakusikie ukiongea ukitokea Zanzibar kama mwimbaji wa muziki tokea Zanzibar, ukiwaambia waimbaji wa gospel wa bara?
Nafikiri la kwanza, Injili ni kwa ajili ya watu wote. Na kama Injili ingekuwa kwa wale ambao walilengwa tu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya watu maalum, wakamkataa, ikaonekana sasa imefunuliwa kwa ajili ya watu wote. Wacha nitamke kwamba Injili ni kwa ajili ya watu wote. Kwa gospel iliyopo hapa kwetu Tanzania bara, ni washauri kwamba wageukie na maeneo mengine. Unajua tukiongelea Zanzibar, Zanzibar imesahaulika. Ukifika Zanzibar leo nakwambia bro, utagundua kwamba kuna baadhi ya maeneo watu wameyapotezea. Yaani wanahisi kana kwamba hayawezi kufikiwa na Mungu. Wacha tuigeukie na Zanzibar. Niwaambie hilo. Lakini pia nikirudi kwa ujumla, tufanye kazi ya Mungu kwenye uimbaji kama huduma. Sasa hivi uimbaji umeingiliwa, umeshakuwa na fashion, umekuwa na timbwili nyingi sana, mbwembwe nyingi. Naomba tufanye kazi ya Mungu kama huduma. Tukikubali kufanya kazi ya Mungu kama huduma, Mungu lazima atatukumbuka kwa wakati wake. Nafikiri hilo liwe jambo langu la msingi kwa waimbaji. Lakini labda kwa Elkana kama Elkana, kuna vitu vingi ambavyo naviandaa kama Elkana, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ndugu, na ninafikiri kuna vitu vingi nitaendelea kuviongea kama Elkana, na project ambazo naziandaa kwa ajili ya Wazanzibari, lakini kwa ajili ya Watanzania wote, na wajiandae kupokea vitu vya kiroho kupitia mtumishi wa Mungu Elkana.
Wow.
Yeah.
Amina. Mungu akubariki sana bro Elkana, nami nimefurahi kuwa na muda mzuri pamoja na wewe. Mpenzi mtazamaji wa WeMusicPro, usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za gospel music. Lakini pia ninakusisitiza usikose kutembelea website yetu ya wemusicpro.com kwa habari mbalimbali ambazo tunakuletea kuhusiana na mziki wa Injili. Lakini pia tutembelee katika social networks zetu. Unaweza kutupata kwenye Instagram pamoja na Facebook page WeMusicPro. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. We Music, we are music.